Nifanya pia nije nizungumze navyo. Ni huyu mzee hapa, nimemwangalia toka mbali sana. Mzee ana bodyguard, yani hey, hatari sana. Ndio mashabiki wa Yanga wanakufanya hii ni Yanga anafanya uwe na bodyguard ama ni nini?
Ni ulinzi, maana ukishachukua kombe muda wote roho inakuwa ukiwa shabiki wa Yanga unaweza ukapita chooni ukapigwa jiwe. Maana wenzetu hawajapenda sisi kitendo tulichokifanya cha kuchukua ubingwa.
Wewe ni mzee lakini una bodyguard hapo, na hiyo redio pia ina maana gani?
Ile ndio Yanga ni mabingwa wa kihistoria na tumechukua ubingwa ni mara 28. Kwa hiyo inabidi tuwe na vitu vya historia kuweni kwamba kuaminisha sisi ni watu wa historia. Ile ndio ni ya muda mrefu kama mwaka 70. Ni ile ndio ya kihistoria na mimi ni mtu wa historia, kwa hiyo ni mambo ya story.
Mayele leo hajatetema, unazungumziaje?
Sawa, Mayele hajatetema, lakini sio kila siku mtu atashinda. Kwa hiyo kuna siku kuna kushinda, kuna kufungwa, ndio maana hata matokeo ya mpira kuna kushinda, kuna kusuluhu na kuna kufungwa. Kwa hiyo inabidi tukubaliane na lolote, bado hatujapoteza muda, tunaanza msimu mpya, ni kujipanga na tunaweza tukafika malengo makubwa kuliko hapa tulipofika.
Malengo ambayo unatamani Yanga yafikie kwa msimu unaofuata ni yapi?
Kuchukua klabu bingwa Afrika.
Yaani so kufika robo finali, ubingwa kabisa.
Ni kuchukua ubingwa Afrika. Robo finali sisi haituhusu, sisi tunataka ubingwa. Waliozoea robo finali ni wao, sio sisi.
Hebu hiyo ndio inawaka lakini.
Ile ndio inawaka.
Inawakia wapi?
Inawakia si hapa.
Hebu iwashe tusikie.
Beti hakuna dadangu, samahani nimeziacha, ila kesho au kesho kutwa ukiniona nitakuwa nimekuja na beti nitakuashia.
Ala, huyo mjomba nyuma hapo analichukua kiasi gani?
Huyu anachukua dola 500, dola 5,000, dola 5,000.
Kwa fedha za Kitanzania?
Kwa fedha za Kitanzania, uzee tena unachanganya changanya tena.
Mahesabu kidogo.
Haya mahesabu sasa tuanze kuangalia calculator hapa. Sasa ngoja siku nikija nitakujibu. Nitakujibu siku hiyo nikija.
Sawa, tuambie msimu mzima ulikuwaje kuanzia mechi ya kwanza mpaka leo mechi ya mwisho?
Msimu mzima ulikuwa ni mgumu kusema ukweli. Ndio maana ukija kuangalia hata mfungaji bora amekuja kupishana kama kwenye goli moja hivi. Maana nasikia Mpole naye kijana yule kashinda leo sio moja sio mbili. Na ligi ilikuwa ngumu kweli kweli, mikoani tulipata shida na hapa hapa taifa kama uliona vile tulipata shida, ila ni jambo la kumshukuru Mungu tumemaliza ligi salama. Alhamdulillah tumechukua ubingwa, tunasubiria tujipange msimu ujao.
Asante.
Nashukuru sana.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.